Asante kwa kuchagua Special For You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Walikuwa hawaelewi kwa nini Tiffah pamoja na Nillan wanapima COVID-19, kwa nini? Yani corona ni kwa sababu gani? Nataka uelewe kwamba kila kitu kinawezekana. Maneno maneno na kuja kuwashuka watu wale vijembe vijembe, watu wa umbea kuja kuwashuka, au sio? Wote huo tumezungumza, lakini issue ilikuwa bado haijaenda vizuri bana. Zarithebosylady ashuka Bongo, ashuka Bongo na watoto wake ambaye ni Latiffah Dangote pamoja na Nillan wote Bongo. Kuna nini ambacho kinakuja kufanyika Zari kushuka jijini Dar es Salaam? Ikumbukwe baadhi neno pitika sana kuhusiana na Diamond. Diamond amezunguka, amepita huku kushoto, kawa na Tanasha, amezana Tanasha, lakini mwisho wa siku amekuja kuachana na Tanasha. Ikumbukwe Zari ndiye aliyemzalia watoto wawili ambaye ni Latiffah pamoja na Nillan. Je, unadhani upendo wa Zari na Diamond Platnumz kweli unatoka hata warushiane maneno? Ndio maana siku zote wanakuambia ukiwaona ndugu wanakosana ama wanatukanana, we shika jembe ukalime, ama ukiona mke na mume wanagombana, we shika jembe ukalime, kwa sababu huwezi jua watana, alafu leo wanagombana mbele yako, alafu wanajifanya wameachana, kesho watarudiana tena wao kwa wao, kwa sababu stories zitazima, watabaki wanazungumza tena na watarudi kuwa normal. Hivyo ndivyo inavyoendelea Zarithebosylady pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu ama kuona watoto wanarudi Madale kuletwa kutembea inaonyesha kwamba tayari uhusiano umerekebishwa, uhusiano umekuwa mzuri baina ya Diamond Platnumz pamoja na Zari. Zari arejea Madale tena. Je, ile kiki iliyokuwa mwanzo itaendelea? Itakuja kuwaka tena? Zari atakuja kuzima baadhi ya mambo ambayo yaliyokuwa hapo kitambo. Baadhi ya watu walizungumza sana, lakini Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kusema mwanamke yeyote ambaye anampenda Diamond Platnumz kama Zari, yani Zari anamfikiria sana Diamond Platnumz. Hicho ndicho alichokifunguka Diamond Platnumz na kuweza kuweka ukweli wa mambo yote. Kupitia hapa Special For You TV nimekusogezea video hizi hapo ambazo umezitazama mtu wangu. Zari kurejea Madale tena, mapenzi motomoto, mambo yamekwiva. Ikumbukwe wimbo wa Yena, kama unakumbuka ule wimbo, ndio wimbo ambao hivi sasa nadhani unapigwa Yena Yena. Wale ambao wenye macho kodo watabaki wamekodoa kodo na mambo yatakwenda kama yalivyopanga. Hayo ni Diamond Platnumz na Zarithebosylady. Ninakushukuru sana kupitia Special For You. Usisahau kusubscribe, touch alama nyekundu, utakuwa umesubscribe alama ya kengele, utakuwa unapata post notification. Jina langu Jack Special, asante.